Utawale. Bwana utawale. Tawala Bwana. Tawala Yawe. Tawale tu. Karibu Yesu, tawale Bwana. Utawale. Inua tena sauti yako. Utawale. Utawale. Yesu, utawale. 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 Karibu Bwana. Utawale. Utawale. Nakukaribisha wewe Yawe. Karibu tena Yesu, utawale. Utawale. Utawale Bwana. Karibu Yesu, utawale, utawale. Tawala Bwana Yawe. Nataka kuona moyo wa mtu anasema tawala Bwana. Tawale. Utawale. Bwana utawale. Yesu utawale. Utawale. Bwana tawala wewe. Tawala. Yesu utawale. Inua tena sauti. Utawale. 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 Yesu utawale. Bwana utawale. Tawale. Utawale Bwana. Tawale. Tawala Bwana. Tawala tena mchana wa leo. Tunahitaji uweza wako na nguvu zako. Utawale. Wewe utawale. Tawala Bwana. Tunahitaji uweza wako tena. Tawala Bwana. Hebu inua sauti yako mwambie Bwana tawala. Tawala. Wewe utawale. Utawale. Utawale tena. Karibu Yesu. Utawale. Utawale tena. Utawale Yawe wewe. Karibu Yesu. Utawale. Tawala Bwana. Tawala Mfalme. Tawala, tawala tena Bwana. Karibu Yesu. Utawale. Tawala Bwana. Tawala Mfalme. Peke yako ni mwaminifu Bwana. Tunakuhitaji tena Bwana mchana wa leo. Utawale ndani ya mioyo yetu. Tawala Bwana hatua zetu. Tawala ibada ya leo Bwana. Tawala. Tawala Mfalme. Utawale tu. Tawala Bwana, tawala. Tawala Mfalme. Tawala Bwana.
Tawala, tawala Bwana. Wewe utawale. Mfalme utawale Bwana.
Tawala, tawala, tawala Bwana, tawala Yesu, tawala Bwana, tawala, tawala Bwana.
Asante Bwana, asante Bwana Yesu, tunakutukuza maana wewe ni mwema. Asante Bwana kwa uwepo wako, asante Bwana kwa nguvu zako, asante Bwana Yesu, maana peke yako ni mwaminifu, tunakuinua peke yako. Asante Jehova Shama, asante Bwana kwa nguvu zako, asante kwa uwepo wako, maana peke yako ni mwaminifu. Asante Bwana Yesu, asante Bwana. Yes, thank you Jesus. Asante Bwana, asante, asante Yesu, asante Bwana Yesu. Haleluya. Kila mtu aseme amen. Haleluya, haleluya. Nataka watu wenye amani na ambao wana imani ya kwamba siku ya leo ni siku njema kwa ajili yao na Bwana atasema kwa ajili yao. Wapunge mikono yao na watoe sauti. Haleluya, haleluya. Mwambie jirani yako karibu, mwambie kwa sauti, mwambie kwa sauti, mwambie tena, mwambie tena. Haleluya. Mkaribishe jirani kwa sababu huenda hajawahi kukaribishwa toka azaliwe. Kwa hiyo ukimkaribisha kwake ni muujiza. Haleluya. Mwambie tena karibu, mwambie tena karibu. Haleluya, haleluya. Ni wakati mwingine tunasonga mbele kwa uweza wa Bwana. Yeye ni mwaminifu. Yeye ni nani? Ni mwaminifu. Tunazidi kusonga mbele. Haleluya, haleluya. Tunazidi kusonga mbele. Yes. Mambo mengi tumejifunza huko nyuma na tukaomba pia, naamini wengi wamevuka, lakini kwa kuwa kwa Mungu hayaishi bado yapo, tunaendelea kusonga mbele. Haleluya, haleluya. Yes, ni wakati mwingine hivyo, twende kwa makini ili upate kupokea kile ambacho Bwana amekiachilia tena siku ya leo kwa ajili yako na mimi. Amen. Amen. Yes. Leo tuna mama yetu hapa. Mami, hi. Haleluya. Hebu kila mtu amwambie hi. Yes. Amen. Ubarikiwe sana ambaye una sauti kama ya kwangu. Hi. Haleluya. Na wengine hi. Unampungia mkono mama sasa hi. Haleluya. Sasa kama wewe una mama si mpango. Amen. Sisi tunaye. Mwambie jirani yako sisi tunaye mama. Tunafurahi leo kwa kuwa kiongozi wetu yuko hapa. Kiongozi wangu mimi na wewe yuko hapa. Amen. Mwana mapinduzi. Mwambie jirani yako mwana mapinduzi. Hilo ndilo somo la wakati huu au ujumbe wa sasa, mwana mapinduzi. Ninaposema mwana mapinduzi simaanishi CCM. Samahani. Maana ni chama cha nini? CCM, Chama cha Mapinduzi. Sipo huko. Ujumbe unasema mwana mapinduzi. Haleluya. Haleluya. Inawezekana kwako kawa mgumu, lakini twende taratibu utaelewa. Mwana mapinduzi ni nani? Mwana mapinduzi ni nani? Ninataka tumfahamu leo mwana mapinduzi, lakini tutatenga muda kwa ajili ya kuomba. Mwana mapinduzi ni nani? Mwana mapinduzi huyu ni wa ajabu sana, kwa sababu ili aweze kutawala lazima awe ni mwana mapinduzi. Ili aweze kushinda, kumiliki, lazima awe mwana mapinduzi. Ninaposema mwana mapinduzi katika Bwana, ninamaanisha Ni yule mtu aliye askari katika Mungu, ana uwezo wa kuupindua mfumo fulani na akaupanda mfumo fulani. Mwana mapinduzi ni mtu ambaye ana uwezo mkubwa. Mungu anasema, anaongea na Yeremia, angalia leo nimekuweka juu ya falme. Anaongea na mwana mapinduzi, nimekuweka juu ya falme na mataifa, ili kuharibu, ili kung'oa, ili kubomoa. Manake huyu ni mwana mapinduzi. Alafu Mungu anamwambia panda na kujenga. Huyu ni mtu ambaye anatakiwa kufanya mapinduzi. Mahala penye matatizo apindue pawe na shwari kuu. Mahala penye shida kazi yake anapindua. Kupindua maana yake ni kuharibu mfumo uliopo na kuweka mfumo mwingine, kuharibu ile hali iliyopo na kuweka hali nyingine. Maana yake huyu ni mtu ambaye anapindua kilichopo na anaweka kingine kipya. Tunataka tumjue mwana mapinduzi ni nani. Hapo mwanzo ulimwengu ukaharibika, maandiko yanasema kwa dhambi ya mtu mmoja wote wakahesabiwa kuwa na dhambi, lakini kwa haki ya mtu mmoja Yesu Kristo, maandiko yanasema tukapata neema izidio. Haleluya! Mungu alipoutazama ulimwengu akaona ulimwengu umeharibika, lakini akamwandaa mwana mapinduzi amtume ulimwenguni ili kuja kuzipindua kazi za Ibilisi, kuja kuzipindua kazi za shetani, alafu aweke ufalme wake. Maanake alikuja kuupindua ufalme wa shetani, then aweke ufalme wake. Huyu anaitwa mwana mapinduzi. Nataka mimi na wewe tuwe wana mapinduzi, tukapindue meza za shetani, tukapindue mipango ya shetani, tukapindue magonjwa ya kishetani, tukapindue kila mstari wa shetani, alafu tuweke damu ya Yesu. Kwa kuwa mimi na wewe leo tunaitwa wana mapinduzi. Kazi yetu ni kupindua hila za shetani, ni kupindua mipango yake, ni kupindua hila zake, ni kupindua kila ambacho amepanda. Leo tunapindua. Ikiwa nyumbani kwako kuna ukame, tunapindua. Tunapindua kwa jina la Yesu. Tunapindua chemichemi ikapate kuwepo. Na kama kuna umasikini tunapindua leo. Na kama kuna dhiki tunapindua leo. Na kama kuna mauti tunapindua leo. Bwana akamtuma Sauli awe mwana mapinduzi, akamtuma Petro awe mwana mapinduzi, lakini leo akatutuma mimi na wewe tuwe wana mapinduzi, tuzipindue kazi za Ibilisi. Hebu sema kupindua kazi za Ibilisi, kupindua kazi mbaya zilizojengwa na Ibilisi. Huyo ndiye mwana mapinduzi. Hapa tuko wengi, lakini kuna watu ambao sio wana mapinduzi. Kuna watu ambao sio wana mapinduzi. Leo ninataka kila mtu awe mwana mapinduzi. Kazi yake ni kupindua, ni kwenda kinyume na hali iliyopo, kuibadilisha ili tuweke hali nyingine. Kama wamesema kutakuwa na magonjwa, leo tunapindua, hapatakuwa na magonjwa. Tunapindua bali kunakuwa na afya. Kazi yetu sisi ni kufanya mapinduzi. Tunapindua kazi za Ibilisi na tunaziweka kazi za Mungu. Tunautangaza utukufu wa Mungu. Yesu akaja ulimwenguni ili kuwa mwana mapinduzi, na huyu ndiye mwana mapinduzi wa kwanza aliyeshuka duniani kwa ajili ya kupindua kazi za shetani. Maandiko yanasema, na kwa sababu hiyo mwana wa Mungu alidhihirishwa ili aziharibu kazi za Ibilisi. Maana yake alitumwa ulimwenguni, alikuja duniani ili kufanya mapinduzi, kuharibu mifumo yote ambayo shetani aliijenga kwenye maisha yetu na kutuletea mfumo mpya wa kimbingu ubaki na sisi. Mfumo huo ukaja na Roho wa Mungu ili atuongoze ndani yetu. Mfumo wa shetani ulikuwa una roho za giza, roho za uasi, roho za uzinzi, roho za mafarakano, roho za magonjwa. Akasema hizi ni falme za pepo wabaya na wakuu wa anga. Sasa ili hawa waweze kuondoka, lazima tufanye mapinduzi. Mungu akamwachilia mwana kuja kuleta mapinduzi. Yesu aliposhuka duniani akasema kazi ni moja tu, Vya shetani viondoke. Na kwa sababu hiyo akasema kila pando lisilopandwa na Baba wa mbinguni litang'olewa. Maana yake kila kilichowekwa na shetani leo tunapindua. Nasi kazi yetu ni kupindua. Haijalishi umekaa na shida miaka mingi, ni kwa sababu hukufanya mapinduzi, haukuwa mwana mapinduzi. Leo kwa kuwa rasmi kila mmoja aliyeko hapa atakuwa mwana mapinduzi, tutakwenda kupindua kazi za Ibilisi, tutapindua kila linalohusiana na shetani liondoke, ili tuwe na maisha mazuri kwa jina la Yesu. Ndipo jina lenye nguvu tutalitumia, maana kila alitilia jina hilo ataokolewa. Iko damu ya Yesu inanena kuliko mabaya yote. Yawezekana nyumbani kwako kuna nena mabaya, damu ya Yesu inanena mema kuliko kila ubaya. Tutaiachilia ikafanye mapinduzi. Panaponena mabaya ikapindue ikanene mema. Panaponena magonjwa ikapindue inene afya. Panaponena giza ikapindue alafu nuru isimame. Panaponena mafarakano ikapindue amani iwepo. Kazi ya leo ni kupindua, ni kupindua, ni kupindua. Maandiko yanasema katika kitabu cha Ezekieli, nitakipindua ya kwanza hiyo, nitakipindua ya pili hiyo, nitakipindua ya tatu hiyo. Anasema nitakipindua, utatu kakamilika. Nasi tunapindua kwa Mungu Baba, tunapindua kwa Mungu Mwana, tunapindua kwa Roho Mtakatifu, tunapindua kwa damu ya Yesu, tunapindua kwa jina la Bwana. Paulo akafanya mapinduzi, mataifa yakaokolewa. Lakini pia Daudi akafanya mapinduzi, Goliathi akaanguka. Musa akafanya mapinduzi, Farao akaachia watu wa Bwana. Na mimi leo nataka tufanye mapinduzi, tuungane mimi na wewe, shetani aachie maisha yetu, vifungo viondoke kwenye maisha yetu, mabaya yaondoke kwenye maisha yetu. Hebu sema, nitapindua leo. Mimi ni mwana mapinduzi. Haleluya. Nini maana ya mapinduzi? Nikupe maana mbili tu. Nini maana ya mapinduzi? Mapinduzi maana yake ni nini? Neno mapinduzi. Mapinduzi maana yake ni kule kuvunja au kugeuza kilichokuwepo na kukisimamisha kitu kingine tofauti na kile cha mwanzo. Narudia tena. Mapinduzi maana yake ni kule kuvunja au kugeuza kilichokuwepo na kukisimamisha kitu kingine tofauti na kile cha mwanzo. Maana ya mapinduzi tunayozungumzia leo. Yawezekana wewe unaelewa nini maana ya mapinduzi kivingine, lakini leo nini maana ya mapinduzi katika Bwana, katika ujumbe huu? Maana yake ni kule kuvunja au kugeuza kilichokuwepo na kukisimamisha kitu kingine tofauti na kile cha mwanzo. Tofauti na kile cha mwanzo. Haleluya. Hii ndiyo maana ya mapinduzi. Ndiyo maana ya nini? Ya mapinduzi. Mapinduzi maana yake ni kule kuvunja au kugeuza kilichokuwepo na kukisimamisha kitu kingine tofauti na kile cha mwanzo. Itazame mimi. Maana ya pili, mapinduzi maana yake ni kuondoa mfumo wa mwanzo na kuweka mfumo mwingine mpya tofauti na ule wa mwanzo. Mapinduzi maana yake ni kuondoa mfumo wa mwanzo na kuweka mfumo mwingine mpya tofauti na ule wa mwanzo. Hiyo ndio maana ya mapinduzi. Tunaposema mapinduzi, maana yake kuna mfumo unatakiwa kuondoka, alafu uwekwe mfumo mwingine. Naongea na watu. Kuna mfumo ambao unatakiwa kuondoka, alafu uwekwe mfumo mwingine tofauti na ule wa mwanzo. Hiyo inaitwa mapinduzi. Mapinduzi maana yake ni kule kuvunja au kugeuza kilichokuwepo. Haleluya. Na kukisimamisha kitu kingine tofauti na kile cha mwanzo. Kwa hiyo kazi yetu leo ni kuharibu mifumo au kile ambacho kipo, ni kukivunja kiondoke, alafu tunasimamisha kitu kingine ambacho ni tofauti na kile cha mwanzo.
Kama kulikuwa na kupooza, kule kupooza kuondoke. Tunabadili mifumo, tunauondoa mfumo wa mwanzo uliokuwa ukisimama kwenye maisha yako. Inawezekana ni magonjwa, dhiki, umasikini, shida fulani. Huo ni mfumo ambao upo, tuuondoe, alafu tuweke mfumo mwingine. Namna hiyo au kitendo hicho cha kufanya hivyo kinaitwa mapinduzi. Kule kwa kuondoa kilichokuwepo, lile pando lililokuwepo, na kuweza kusimamisha kitu kingine, tunaita mapinduzi haya.
Amen.
Yesu alipoona ulimwengu umechafuka, kikao kikawekwa mbinguni. Ni mtume nani? Akasema nitume mimi. Akashuka duniani, akasema ulimwengu umeharibika. Mungu ni Mungu wa mapinduzi toka mwanzo au toka Agano la Kale. Alianza kupindua au kufanya mapinduzi toka Agano la Kale. Tunaona ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 6, anazungumza na Nuhu, anamwambia nataka nifanye mapinduzi kwa sababu ulimwengu umejaa dhuluma, na kwa sababu hiyo nitamfuta kila mwanadamu na kila chenye mwili. Haya ni mapinduzi nayafanya kwa sababu wanadamu wameniasi, lakini wewe utabaki na nyumba yako. Mungu akafanya mapinduzi kwa sababu ya uasi, lakini haikutosha. Ili uweze kutawala, wana wa Israeli wametekwa, wamefanyika mateka katika nchi ya Misri kwa Farao. Sasa Mungu anamwambia Musa, nenda kafanye mapinduzi, kaupindue ufalme wa Farao, alafu kutii wewe uondoke na watu hao kuelekea katika nchi ya Kanaani. Hauwezi kuwatoa bila kufanya mapinduzi. Tunaona akapiga ishara nyingi sana katika nchi ya Misri, akapiga mavumbi yakawa chawa, akapiga maji yakawa damu, nzige na madumadu wakashuka kwenye mashamba ya Misri. Maanake ni kwamba anafanya mapinduzi kwa namna mbalimbali, kwa jinsi Mungu alivyokuwa akimwelekeza. Mwisho wa saa sarenda inatokea. Maanake ni Farao anasema yatosha, sasa ondoka na watu wako.
Amen.
Musa naye akasema tumefanya mapinduzi, tunaondoka na mifugo yetu na watoto wetu, hatutaacha hata ukwato na unywele.
Amen. Amen. Amen.
Nasi leo tunafanya mapinduzi.
Amen.
Haijalishi mashetani yamemiliki vitu vyako, haijalishi kuna ndugu yako kakushikilia mahala, kakufunga minyororo katika ulimwengu wa roho, usisogee. Leo tunapindua, tunafanya mapinduzi na tunawaambia kwa jina la Yesu, mnatuachia iwe mnataka hamtaki. Leo tunapindua na tunafanya mapinduzi. Hicho ni chama cha mbinguni, leo tunakifanyia kazi, tunafanya mapinduzi siku ya leo. Kila kilichokushika kiondoke, na mfumo wa mwanzo uliokaa kwako ukuachie. Mwambie jirani yako, hayo ndiyo mapinduzi. Mwambie tena, hayo ndiyo mapinduzi. Haleluya. Fungua kitabu cha Ayubu ile sura ya 12 na mstari wa 19. Ayubu 12:19. Nataka nikuonyeshe hapo. Ayubu 12 na mstari ule wa 19. Maandiko yanasema, yeye huwaondoa makuhani hali wametekwa nyara na kuwapindua mashujaa. Narudia tena. Yeye huwaondoa makuhani hali wametekwa nyara na kuwapindua mashujaa. Haijalishi kuna mashujaa wa namna gani katika ulimwengu wa kiroho walioagizwa na shetani kushikilia maisha yako, maana naye ana majeshi ya giza ambayo yanaitwa mashujaa, yamesimama kushikilia maisha yako, yameshikilia hatua zako. Maandiko yanasema na kuwapindua mashujaa. Haijalishi kuna makuhani wa giza wamesimama, wameshikilia baraka zako, wameshikilia hatua zako, hausogei. Unapotaka kupiga hatua inashindikana, kwa sababu wako makuhani wa kipepo, wapo mashujaa wa giza wameshikilia maisha yako. Unapopanga mipango haiendi, lakini Mungu anasema huwapindua. Nasi tutashika neno hilo, tunafanya mapinduzi. Haijalishi wao ni mashujaa kiasi gani, sisi ni mashujaa kuliko wao. Haijalishi wao ni makuhani ambao Wana pua nne, sisi tuna moja, lakini tuna jina la Bwana na tuna nguvu kuliko wao. Haleluya! Kitabu cha Isaya ile sura ya 24, Isaya 24 na ule mstari wa kwanza. Nataka nikuonyeshe jambo hapo ili uweze kupata ufahamu. Nataka uelewe nini maana mapinduzi, alafu ili tuweze kupata muda wa kuomba, kwa sababu naona bado watu hawajaelewa. Tazama, Bwana ameifanya dunia kuwa tupu, aifanya ukiwa, aipindua na kuwatawanya wakaao ndani yake. Narudia tena, tazama, Bwana ameifanya dunia kuwa utupu. Anasema aifanya ukiwa, aipindua na kuwatawanya wakaao ndani yake. Kumbe Bwana ni mwana mapinduzi, upindua. Yeye anapindua, ana uwezo wa kupindua. Wana mapinduzi hatujaanza sisi, Bwana ndiye mwana mapinduzi.
Amen.
Maandiko yanasema yeye hubatilisha. Ni Mungu anayebatilisha, ni Mungu ambaye ana uwezo wa kugeuza jambo au kuharibu jambo na akabadilisha jambo.
Amen.
Ni mwana mapinduzi huyu. Maandiko yanasema Bwana ni mtu wa vita, ni mwana mapinduzi, lakini Bwana ndilo jina lake.
Amen.
Yeye ni mwana mapinduzi. Alipokuja duniani akawafanya manabii, mitume, wainjilisti, wachungaji na walimu wasimame kwa zamu zao, wafanyike wana mapinduzi kwa ajili ya kazi yake.
Amen. Amina.
Kazi yangu mimi na wewe ni kufanyika wana mapinduzi kwa ajili ya kupindua vitu vya shetani.
Amen. Amina.
Na ndio maana akawaita wale tenashara akawaambia, enendeni ulimwenguni mkawafanye mataifa kwa wanafunzi. Maanake mtakapokwenda kule, ili watu hawa wawe wanafunzi wangu, lazima mtafanya mapinduzi.
Amen.
Maana wamefungwa na Ibilisi, wameshikwa na yule mwovu audanganyaye ulimwengu, wengine wana magonjwa ndani yao. Akawaambia, mtaweka mikono juu yao watapata afya.
Amina.
Mtakwenda kuwafungua watu walioshikwa na pepo wote na maradhi mbalimbali na kuwaweka huru.
Amina.
Hizo prosesi zote ni mapinduzi yanafanyika ili watu hawa wawe wana wa Mungu.
Amina.
Hauwezi ukawa ni mtu wa kumiliki kama hujafanya mapinduzi. Jambo la kwanza, unatakiwa kwanza uanze kufanya mapinduzi.
Amen.
Eneo haliwezi kuwa la kwako kama haujawa mwana mapinduzi. Kupindua ufalme ulioko kwenye eneo, kuipindua enzi iliyokaa kwenye eneo, kupindua maagano yaliyopo kwenye eneo, kupindua madhabahu iliyopo kwenye eneo, kuyapindua majeshi yaliyosimama kwenye eneo.
Amen.
Hauwezi kumiliki eneo lile.
Amen.
Watu wengi wanafikiri utakatifu peke yake ndiyo mafanikio. Hakunaga mtakatifu aliyepooza. Maandiko yanasema atakayeshinda, maana yake ni mpambanaji huyo.
Amen.
Hakuna mtu ambaye anashinda amekaa, hakuna, hayupo. Na mtakatifu ambaye amenyoosha tu miguu, yeye sio mwana mapinduzi, huyo ni hewa. Hebu sema hewa. Maana yake ni kwamba ataishia njiani tu. Lazima uwe mpambanaji, mwana mapinduzi, mtakatifu anayepambana, mwenye nguvu za Mungu ndani yake, ambaye ni shujaa ndani yake, ili awe na uwezo wa kushinda ulimwengu na mambo yake, wa kuyashinda mabaya, kuyashinda maovu.
Amen. Amen. Amina. Amina. Amina.
Lakini hakuna mtu ambaye anaweza akawa ni mmiliki asipoanza kuitwa mwana mapinduzi. Kwa hiyo huwezi kumiliki kama hujawa mwana mapinduzi wewe. Haleluya! Sasa unawezaje? Anaitwa mwana mapinduzi, wewe unawezaje kukaa juu yake?
Haiwezekani.
Nimesema hii ili upate mfano, upate kuelewa.
Amen.
Kwa hiyo tuje kwa Bwana. Unawezaje kumiliki mahala bila kukipindua kinachomiliki? Maana yake sehemu huwezi kuitawala kwa sababu inawatawala. Kuna wahusika pale wamesimama katika ulimwengu wa roho, Unawezaje kuwatoa kama wewe sio mwana mapinduzi, sio mpambanaji, sio askari? Kuna watu wanafikiri kufanikiwa ni kukaa tu chumbani au tu muda wote unamsihi Bwana nifanikishe, Bwana, Bwana nifanikishe. Umekaa sebuleni, Bwana nifanikishe. Haupambani. Shetani anakwambia hivi, kaa hivyo hivyo. Wewe ni mtakatifu lakini masikini, kwa sababu hautaki kupindua nilivyoviweka mimi. Kaagiza majeshi yamekamata kila kona. Unapojaribu huku unakataliwa, unapopita huku unakataliwa. Wewe umekaa tu ndani, eti mtu kaunganisha mikono hivi, Bwana Yesu, unaona nilivyo mzuri, lakini uliniumba wewe, acha tu. Utapigwa na ulivyoumbwa hivyo hivyo. Unatakiwa kupindua kila pando lililowekwa ambalo limefanyika beli ya mbele yako. Halafu unanena kwa lugha rabakaya rabasaka, unaushusha moto. Unaposhusha moto, mapepo yanakimbia, miungu inakimbia, halafu unamiliki lile eneo. Unashangaa kama ni biashara, wateja wanatiririka kutoka mashariki, magharibi, kusini, kaskazini, wanashuka pale, lakini vinginevyo utabaki kuwa masikini. Ndio maana nishakwambia walokole wale ambao yaani kakaa kidogo mbona kashika kiuno, ana mapozi ya kila aina, hataki kuomba. Nitamkuta tu nabii pale atanifanya nitapokea. Na mimi ukija nikigundua nakwambia wewe umetokea wapi? Nimetokea magharibi. Sasa magharibi nenda kusini. Maana umetokea kwenye upande. Lazima uwe mwana mapinduzi. Uwe mwanaharakati wa mbinguni. Sema mwanaharakati. Usikae namna hiyo. Unapoona jambo haliendi, unasimama rabakaya. Nani anazuia? Nani anazuia? Imeandikwa, vaeni silaha zote za Mungu ninazo. Nani anapinga? Mtoto wangu atasoma. Wachawi wanasema hasomi, wao wanapinga. Lazima usimame wapindue. Unaagiza jeshi la malaika Mikaeli, halafu nawaambia, nawapa sekunde moja, muwe tayari niwapindua kila anayezuia mwanangu kwenda shule. Kesho yake unampeleka shule. Lazima uwe mwana mapinduzi, usimame. Hauwezi kuvuka au kumiliki kama haujawa mwana mapinduzi. Kazi ya kwetu sisi makuhani ni kufanya mapinduzi juu ya maisha yako, yaliyopachikwa na ibilisi yaondoke, alafu sisi tupande na kujenga neno la Mungu ndani yako, ufalme wa Mungu ndani yako, nguvu za Mungu ndani yako. Na ndio maana kazi yetu ni kuwafanya watu waokoke, lakini sio waokoke na magonjwa yao, waokoke wapone, kwa sababu Mungu huwaokoa na kuwaweka huru, nao wanakuwa huru kweli kweli. Sio makanisa tunasali na wagonjwa, mtu kamaliza mwezi mgonjwa tu, hamna wana mapinduzi ndani ya hilo kanisa, hawapo. Huo ndio ulokole wa kizamani, wana mapinduzi hawapo. Tunaabudu na watu wanajisema kwa kitu kimoja kila siku, kwa sababu hawapo wana mapinduzi kuyapindua magonjwa yaliyowashika watu. Kwa Mungu kuna amani, uponyaji na afya. Huyu ni Mungu wa kujivunia, sio yule Mungu ambaye hata shida yako haijui. Hajui hata kama unacheka mwenyewe bila sababu, hajui. Hajui ya kwamba kuna wakati wako unapiga tu makwikwi. Huyo ni Mungu ambaye hajui, ni Mungu asiyejulikana. Lakini kuna Mungu aliye hai. Anasema mimi niko ambaye sina mwisho, wakati wote napatikana. Anasema niite nitaitika, wala huwa sinyamazi. Alafu nitakapoitika sikuangalii tu, nitakuonyesha mambo makubwa alafu na magumu usiyojua. Maana ni kwamba atakuonyesha kile ambacho kiko nje na uwezo wako, ambacho hukutarajia, hukijui, anakuonyesha. Anasema niite madam ni karibu, maana mimi ni Mungu niliye karibu, wala si Mungu niliye mbali. Na Yesu akasema nitakuwa pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari.
Sasa unapoita Bwana alafu hakuna majibu, huyo Mungu mkimbie, kwa sababu sio yeye. Haleluya. Ukisema Bwana, hata kuna mabwana harusi nao wapo. Sasa haijulikani ni yupi unayemwita. Mimi napenda yani, kuliko mtu amtegemee mtu au kuliko wewe unitegemee mimi wakati wote, nataka na wewe uwe mwana mapinduzi. Unapoona shida nyumbani kwako, unasimama. Kama ulikuwa unakula unaacha kwanza, unamwambia wewe shetani uliyeingia kwenye hengo hii, ninakukamata, umenikatisha mimi kula na kuadabisha kwa jina la Yesu. Unaanza kuzunguka pale, rabasaka rabaseke, kila pando na kila jeshi la kuzimu lililozunguka nyumbani kwangu kwa ajili ya kuharibu maisha yangu, leo ninapindua kwa jina la Yesu. Maana imeandikwa, kila pando lisilopandwa na ufalme wa Baba aliye hai litang'olewa. Nami naachilia neno hili, nang'oa kwa jina la Yesu, ninapomoa kwa jina la Yesu, ninapindua ndio makusudio yao, napindua mipango yao dhidi yangu, napindua, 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 kwa maana mimi ni mwana mapinduzi wa kweli, na damu ya Yesu hii ndani yangu, mamlaka ya Mungu hii ndani yangu. Unaposema vile, rudi kamalizie kiporo chako. Hao ndio watu tunaowataka. Mwaka unaokuja hatutaki watu wanaokaa tu mtumishi. Kila mtu awe mwana mapinduzi. Yaani ukiangaliwa tu uko tayari kuomba hata kama hujaanza, uko tayari kuomba. Mtu akikufesa, huyu ukisema tu haleluya, rabasakarebo. Yaani ukimfungulia tu Bwana Yesu asifiwe, amina amina rabakaya. Kwa sababu ni mwana mapinduzi, anawaka moto wa Mungu ndani yake. Maandiko yanasema Mungu wetu ni moto ulao na sisi ni miale ya moto. Maana yake ni kwamba kitu ambacho kinaitwa moto huogopa hata na simba mkali. Kwa hiyo shetani ni kama simba ngurumaye, lakini sio simba, ni kama simba. Ikiwa simba mwenyewe ambaye ni simba, huyu ni kama, lakini sio simba, anaogopa moto. Maana yake shetani ananiogopa kwa sababu mimi ni mwale wa moto. Haleluya! Shetani ananiogopa. Simba anakimbia moto hata kama ni mkali na njaa kiasi gani. Maanake Danieli alipotupwa kwenye tundu la simba akafanyika moto. Walipomcheki haya majamaa yakamcheki, huu msosi mbona unawaka moto? Huu msosi vipi huu? Huyu jamaa si msosi kabisa huyu. Mbona anawaka moto huyu? Shangaa jamani, anawaka moto, akisogea masimba yanakutana vizuri, yanapanda yana juu kwa sababu hapatoshi, anaogopa. Jamaa anazunguka tu anakisogelea, anaogopa. Danieli huyo. Maana Mungu wetu ni moto ulao na huwafanya watu wake kuwa miali ya moto. Katikati ya maadui wewe ni moto. Hakuna ambaye yote atakayekusogelea kwa jina la Yesu. Lazima uwake moto wakati wote. Unapotembea wewe uwe fire. Huyo ndiye mwana mapinduzi. Unapoona kuna jambo kwanza likamate mwenyewe kwanza. Unakamata kwa sababu wewe ni mwana mapinduzi. Yesu alipokuja akasema, kama ulivyonituma mimi ulimwenguni, vivyo hivyo nami naliwatuma hao ulimwenguni. Mimi nimekuja niwe mwana mapinduzi, nimezipindua kazi za Ibilisi na madhabahu zake, na nikamwaga damu inayo mema kuliko damu ya Habili na kuliko damu za makafara za kipepo zilizotolewa kwa miungu na wazee wa zamani. Akafanya mapinduzi, akasema haitoshi, kwa kuwa mimi naondoka. Akawaita 12, akawafanya kuwa wanaharakati, wana mapinduzi. Alafu akawaambia, nendeni ulimwenguni, kila aliyefungwa awekwe huru na kila aliyekamatwa ufahamu wake afunguliwe. Tunataka mainjinia. Yesu anasema tunataka mainjinia, tunataka marais, tunataka watu wenye akili timamu. Sio tunaongozwa na mtu anacheka mwenyewe kidogo, hakuna. Tunataka watu wenye akili timamu. Maana ni kwamba wakafunguliwe, akaandaa wana mapinduzi, alafu akawasogeza kwetu. Haijalishi hao wana mapinduzi walikuwa wanapatikana wapi, walikuwa wanapatikana Kisiluda, unapajua Singida huko, mji mzuri ambao hauhitaji thermometer, baridi ipo. Haleluya. Akawachomoa kule, akawatoa, Sema Shinyanga inahitaji mapinduzi. Shinyanga inahitaji mapinduzi. Wengine walikuwa wako kwenye yo yo eyo maniga, wakatolewa kule. Wakatolewa kule. Wakaachana na zile na kuona kama sufuria nyeusi kwa mbali. Aha, wakavutwa. Haleluya. Na mkurugenzi wetu yeye alikuwa ni mwalimu wa madrasa huyu. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah alfu bete. Yuko bize. Bwana akasema achana na hiyo, kafutwa na yeye. Hapo wanatengenezwa wanaharakati kwa ajili ya mji wa Shinyanga. Ni nani aliyejua ya kwamba Shinyanga itakuja kukombolewa na watu kutoka Singida, kutoka mbali na sio hapa? Hebu tazama jinsi Mungu ambavyo anaandaa wana mapinduzi kwa ajili ya familia yako. Leo hii watu wameokolewa, leo hii familia yako iko huru, leo hii watu wamevuka, na siku ya leo tutavuka, kwa sababu wewe na mimi ni wana mapinduzi. Lazima tuvuke kwa jina la Yesu, iwe wanataka au hawataki, lazima tuvuke, maana ni saa kuwapindua wote ambao wamesimama mbele yetu, haijalishi ni wakubwa kiasi gani. Maandiko yanasema kila atakayesimama mbele yako ataanguka, na hapata kuwa na mtu awaye yote atakayekaa mbele yako. Uwe na ushujaa mwingi na uwe hodari. Mungu anamwambia Yoshua, kwa sababu wewe ni mwana mapinduzi. Haijalishi kuna madhabahu ya miungu ya ukoo leo inapinduliwa. Haijalishi kuna maagano ya kiukoo leo yanapinduliwa. Wengine wameshikiliwa na miungu ya mababu, leo tunapindua. Wengine wameshikiliwa na madhabahu za nyumbani kwao za ukoo, leo tunapindua. Wengine wameshikiliwa na watu fulani, kikundi fulani, walikuendea kwa mganga, leo tunapindua. Haijalishi waliweka laana njia panda, wakalaani uzao wako, leo tunapindua. Iko damu itakwenda kufuta maneno yote ya laana, itafuta kila ubaya. Damu ya Yesu itakwenda kunena mema. Leo ni kazi ya kupindua. Haleluya. Fungua kitabu cha Ezekieli. Ezekieli sura ya 21. Nataka nikuonyeshe kitu hapo. Ezekieli 21 na mstari wa 27. Maandiko yanasema, nitakipindua, nitakipindua, nitakipindua mara tatu hiyo. Hiki nacho hakitakuwa tena, hata atakapokuja yeye ambaye ni haki yake, nami nitampa.
Amen.
Haleluya. Hebu tusome kanisa huo mstari wa 27. 1, 2, 3. Ndio.
Nitakipindua, nitakipindua, nitakipindua hiki nacho hakitakuwa tena, hata atakapokuja yeye ambaye ni haki yake, nami nitampa.
Ndio. Ndio. Ehe. Ndio. Ndio. Ehe. Nasi leo tunapindua, tunapindua yule aliyemiliki akaiba vitu vya kwako, alafu wewe ambao una haki upewe. Mungu anazungumza na Ezekieli kwa habari ya kupindua. Mungu anajitambulisha ya kwamba mimi ni mwana mapinduzi na nitakipindua, nitakipindua, nitakipindua. Hiki nacho hakitakuwa tena, hakitakuwa tena. Tunayapindua magonjwa, hayatakuwepo tena. Tunapindua kila ubaya, hautakuwepo tena. Tunapindua kila ambacho kimepandikizwa kwako na shetani, hakitakuwepo tena. Kilicho haki yako leo upewe. Bwana kupatie kilicho haki yako leo. Lazima tufanye mapinduzi kwa jina la Yesu. Maandiko yanaongea wazi, mapinduzi lazima yafanyike. Kitabu cha Hagai, Hagai sura ile ya pili. Hagai sura ya pili, sura ya pili mstari wa 22. Hagai. Maandiko yanasema wazi, nami nitakipindua kiti cha enzi cha falme, nami nitaziharibu nguvu za falme za mataifa, nami nitayapindua magari na hao wapandao ndani yake, farasi na hao wawapandao.
Wataanguka chini, kila mtu kwa upanga wa ndugu yake. Rudia tena. Nami nitakipindua kiti cha enzi cha mfalme. Inawezekana kuna kiti cha enzi cha falme za giza ambacho kimesimama kuiwakilisha enzi ya giza. Nami nitakipindua kiti cha enzi cha falme, nami nitaziharibu nguvu za falme za mataifa, nami nitayapindua magari na hao wapandao ndani yake, farasi na hao wapandao wataanguka chini, kila mtu kwa upanga wa ndugu yake. Inakwenda kuwa hivi kwa jina la Yesu. Haijalishi kuna kiti cha kipepo, kuna kigoda ambacho kilitumika katika maagano ya ukoo, tunapindua leo. Tunapindua viti hivi vya kichawi, na kwa sababu hiyo kimekuwa ni kigoda ambacho ni cha kwako.
Amen.
Wewe unajiona bosi huku nje, lakini rohoni umekalia kigoda cha zamani kweli, kina rangi nne nne, mara cheusi, cha brauni, hakieleweki. Umerithishwa kigoda au kiti fulani ambacho kimefanyika makao yako, kimekushikilia hausogei mbele. Kwa hiyo tutapindua falme zote za giza. Maandiko anasema falme zote za mataifa. Anasema kiti cha enzi cha falme lazima tupindue.
Amina.
Kumbe Mungu anapindua, anafanya mapinduzi, anaharibu mfumo uliopo, anaweka mfumo mwingine. Yawezekana kuna mifumo ambayo imeshikilia maisha yako, kuna mifumo ambayo imekaa kushikilia usisogee mbele. Umefanya kazi miaka mingi, lakini haupigi hatua, mipango yako haikamiliki. Unasoma lakini kwa shida, kwa sababu kuna mambo ambayo hayajafanyiwa mapinduzi, hayajapinduliwa. Yesu akatupa mamlaka. Maandiko yanasema akawaita wale tenasha, akawapa uwezo na mamlaka juu ya pepo wote wachafu na kila maradhi. Maanake akawapa uwezo na mamlaka kwa ajili ya kupindua roho zote chafu, kila namna mbaya ya kishetani. Akawafanya watu hawa kuwa wana mapinduzi. Hakuufanya ulimwengu mzima kuwa wana mapinduzi, 12.
Amen.
Kumbe sio kila mtu mwana mapinduzi.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo sio kila mtu ni mwana mapinduzi, hapana. Kuna wengine ambao wanapaswa kusubiri wana mapinduzi wabishe hodi wakaribishe, alafu wafanye mapinduzi kwenye nyumba zao. Maandiko yanasema nendeni, na mtakapoingia katika mji wakiwakaribisha ingieni, watakaowakataa ondokeni, kung'uteni mavumbi yenu, ila mwambie ufalme wa Mungu umekaribia. Kwa sababu ninyi ni wana mapinduzi. Nimewatuma kwao kwa ajili ya kupindua mipango ya shetani inayotaka kuharibu maisha yao, iliyoshikilia maisha yao. Kuna vitu haviwezekani mpaka wawepo wana mapinduzi, wasimame alafu washike, wafanye mapinduzi.
Amen. Amina.
Maana wao kazi yao ni kuleta mapinduzi katika mambo mabaya, wanageuza, wanaharibu, alafu Mungu anatawala pale, uwepo wa Bwana unashuka pale. Maana kazi yao ni kuleta mapinduzi. Anaupindua mfumo mchafu, alafu unasimama mfumo mzuri wa kimungu ndani yake.
Amen.
Kuna watu wasogei kwa sababu kuna mifumo ambayo iliwekwa aidha kwa kujiwekea wao pasipo kujua, kwa njia zao mbaya, mifumo fulani ikakaa ndani yao, shetani akapata urahisi wa kuwamiliki. Wanawezaje kutoka hapa? Waliokuwa vipofu wakapata kuona. Kazi ya Yesu akapindua. Alipowaagiza mitume nao wakawaponya watu. Maana yake ni kwamba aliwafanya kuwa wana mapinduzi kwa ajili ya kuyaharibu magonjwa, kutoa kiziwi ulioko ndani ya mtu. Kupindua maana yake ni kuondoa hiki kilichopo, alafu kipatikane kipya. Kama hasikii hasikie. Maana yake ni kwamba alikuwa hasikii, sasa anasikia. Tayari mapinduzi yamefanyika. Alikuwa haoni, sasa anaona. Alikuwa tembei, sasa anatembea. Alikuwa hawezi, sasa anaweza. Hayo ndiyo mapinduzi. Kulikuwa na hali hii, sasa haipo. Hayo ndiyo mapinduzi.
Amen.
Lazima tuwe wana mapinduzi. Tusiingie mwaka 22 ikiwa bado hatujawa nani? Wana mapinduzi. Haleluya. Hakuna mtu ataweza kumiliki mwaka huo kama sio mwana mapinduzi. Kule hawamiliki magoigoi. Sema magoigoi. Unawajua? Haleluya. Unawajua hao? Hawawezi kumiliki. Maana tunasema ufalme wa Mungu anzia Yohana Mbatizaji mpaka sasa wamilikiwa kwa nini? Maana tunasema watekwa kwa nguvu na wenye nguvu wauteka.
Amen.
Maana wana mapinduzi ndio wanaomiliki, wanaotawala.
Amen.
Una nguvu huwezi kutawala. Hata kwa maisha ya kawaida tu ya kidunia, huna nguvu huwezi kutawala. Na kama wewe sio mwana mapinduzi huwezi kutawala. Lazima uwe mwana mapinduzi kupindua vitu vyote vya kipepo na kuweza kuweka mifumo mingine ya kimungu ikae, ndipo uweze kumiliki ile eneo au ile sehemu. Kwa sababu usipofanya mapinduzi, wako wamiliki wengine. Usipowapindua wewe huna nafasi kumiliki pale. Maana utakuwa kupisha, unaikimbia kazi kwa sababu kuna wana mapinduzi wa kipepo wamekupindua. Unakimbia eneo la biashara kwa sababu kuna wana mapinduzi wamekufukuza kwenye ile eneo pasipo kujua. Unaenda darasani unasinzia kwa sababu kuna wana mapinduzi wamekurushia usingizi ili usisome. Wana mapinduzi wamekujazia madeni, unadaiwa mpaka analisongesha. Sio watu tu, mpaka mitandao inakwambia niseme utaweka bondi hiyo siku. Mitandao. Wana mapinduzi wamekaa wa giza, wanapindua tu mipango yako. Ukisema mwaka huu nataka niwe wa blue, hauwi. Mwaka huu nataka niwe mweusi, hauwi. Wanapindua, wanazuia. Mwaka ujao nataka ni drive, hakuna. Maana yake hata baskeli ungekuwa nayo unauza. Mambo yanazidi kuwa mabaya. Haleluya. Mwaka nataka niolewe, shela unaiona kwa rafiki yako anaolewa, wewe hakuna. Mimi ni gentleman, nataka mwakani nioe, hakuna. Unashangaa tu rafiki anakualika, "Aisee bwana karibu." Unaona navuta jiko. Wewe vipi? Ah, mambo. Mambo. Kumbe jamaa kapinduliwa hajui. Unakaa mara mke kaenda kachukuliwa kwingine. Nini? Mapinduzi yanaendelea. Unaona acho hapa. Kwa kuwa ni wengi Mungu atanipa mwingine. Unapinduliwa tena. Mwisho kaze. Sema amen. Haleluya. Ndio wale watu ambao wanasemaga nitakunjaga. Nitakunjaga nifanye. Wapi sasa? Ulienda wapi kwani mpaka uichage? Si upo? Sasa wewe fanya, hamna swala ya kuja. Si upo? Hakuna, kwa sababu unapanga mipango yenu. Ukiweka hivi wanaingia wanaharakati. Wakiza wanasema wewe. Unafanya hivi wanapindisha. Wao kazi yao ni kupindua tu. Miairisho mingi kwa sababu wanapindua. Kazi yako wewe waliokupa ni kuhairisha. Wao wanapindua. Wewe kazi yako ni kuhairisha. Vipi? Nimehairisha. Ule mpango nimehairisha. Mpaka watu wanakukataa sasa, hata kama hauna roho ya kukataliwa. Huyu mtu huyu anahairisha, kwa hiyo tuachane naye. Kwa sababu tayari kuna wana mapinduzi wameshikilia katika ulimwengu wa roho, wanasema hakuna. Ninapindua, ninapindua kila ubaya uliosimamishwa nyumbani kwangu, kila ubaya uliopandikizwa ndani yangu, ninapindua leo, ninapindua leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila roho, kila roho, kila roho ya kuzimu inayonena juu yangu naipindua leo, naipindua leo, naipindua leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, naipindua leo, naipindua leo. Magonjwa yote nayapindua leo, nayapindua leo. Laana ninaipindua leo, mikosi yote naipindua leo, balaa zote nazipindua leo, nazipindua leo, madhabahu zote Laana zote kwa jina la Yesu ninapindua leo, ninapindua leo kila agano, kila agano nililoagana na miungu na mashetani, nililoagana na wazee wa zamani, nakataa leo, napindua leo, nayapindua leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Siku ya leo, siku ya leo nafanya mapinduzi, nafanya mapinduzi, nafanya mapinduzi juu ya mambo yote ya mapepo, ya majini, ya mashetani, ya miungu ya ukoo. Napindua leo, napindua leo, napindua leo, napindua leo kwa jina la Yesu. Wameongea na wakanena ya kwamba sitafanikiwa, ya kwamba sitajenga, sitasoma, sitavuka ng'ambo. Napindua leo maneno yao, napindua leo maagano yao, ninapindua leo kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Ninapindua, ninapindua, ninapindua maneno yao walionena njia panda, makaburini. Ninapindua, ninapindua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila damu na kila kafara inayonena katika ulimwengu wa roho ninafuta leo, ninafanya mapinduzi kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila laana na kila sauti inayonena kusababisha magonjwa, madhaifu, laana, mafarakano, ninapindua leo, napindua leo kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Hebu pindua, pindua, ndio, pindua, ndio, rabasaka rabakaya, pindua, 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 jina la Yesu. Hebu pindua, pindua, ndio, pindua, ndio, pindua, ndio, kwa jina la Yesu. Nataka kuona watu wanapindua, wanapindua mabaya. Nataka kuona watu ambao wanapindua mabaya kwa jina la Yesu. Hebu pindua, ndio, pindua, ndio, pindua, ndio, pindua, ndio, rabasaka rabaseke, pindua, ndio, pindua, ndio, rabaseke, pindua mabaya yote. Nataka kuona watu ambao wanapindua kila ubaya ambao umewekwa nyumbani kwako. Yawezekana wameweka mapambo nyumbani kwako, wameweka mapambo kwenye elimu yako, wameweka mapambo kwenye kazi yako. Rabasaka reboseke, pindua ndio, pindua mauti ndio, pindua leo kwa jina la Yesu. Imekaa nyumbani kwako, inasubiri mtu afe. Rabasaka, iko roho ya mauti imesimama ndio, inatafuta mwanadamu mmoja kumwangamiza ndani ya ukoo wako. Hebu pindua leo, sema napindua mauti zote, napindua mabaya yote, napindua roho zote za giza, nazipindua leo kwa jina la Yesu, napindua leo kwa jina la Yesu. Rabaseke rebosaka, mwambie kila mtu asimame aombe. Rabaseke rebosaka, pindua, pindua, pindua ndio, pindua ndio, pindua ndio, pindua ndio. Rabaseke, unapotamka inakuwa yeye, pindua tu, pindua tu, unapotamka inakuwa pindua, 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 pindua. Nataka watu wenye sauti, pindua ndio, pindua ndio. Rabasaka rabaseke, wameweka maagano ya giza ili usifanikiwe. Pindua leo kwa jina la Yesu. Hebu pindua, pindua ndio kwa jina la Yesu. Wamenena maneno ya kwamba hautaoa, hutaolewa. Rabasaka, pindua ndio maneno yao. Unapopindua milango inafunguka, unapopindua yote yanaondoka, mabaya yanakwenda kuondoka ndio. Rabasaka rabaseke, wameweka mabaya juu yako leo, pindua, pindua leo, kataa, kataa leo, pindua leo, pindua kwa jina la Yesu. Andika ya kwamba hautauona mwaka ujao. Hebu pindua ndio, pindua ndio. Rebosaka rebosaka reboseke. Nataka kuona watu ambao wamechoka mambo ya giza. Nataka kuona watu ambao wamechoka mambo ya mashetani, wamechoka mambo ya uganga, wamechoka mambo ya mashetani. Rabasaka, wamechoshwa na wachawi. Hebu pindua ndio. Rabaseke, yawezekana ardhi ya nyumbani kwako imefungwa kwa maagano. Hebu nenda, nenda katika ulimwengu wa kiroho. Rabasaka, nenda nyumbani kwenu, nenda ulikozaliwa, eneo ulikozaliwa, kijiji ulikozaliwa. Hebu nenda katika ulimwengu wa kiroho, maana wewe saa hii ni mwana mapinduzi. Hebu anza kupindua maagano waliyoweka, mazindiko waliyoweka. Rabasaka rabaseke rebosaka tarebosaka, anza kupindua, anza Pindua, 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 ndio. Naona mabasaka rabasoko. Tunapindua, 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 tunapindua maagano yao, tunapindua maagano yao, tunapindua maagano yao, tunapindua maagano yao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pindua, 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 ndio. Nataka kuona watu ambao wanasura na shetani, wanapindua, wanapindua mabaya yote, wanapindua ndio, wanapindua ndio. Rabasaka rabasoko. Hebu pindua, pindua ndio, pindua, pindua kwa jina la Yesu. Hebu pindua ndio, hebu pindua ndio, hebu pindua ndio, pindua ndio, pindua ndio. Rabaseke rebo saka rabakaya. Ninapindua kwa jina la Yesu. Ninasema sitavuka ng'ambo. Wameandika mwisho, wameweka mipaka ndani ya mwaka huu ya kwamba mwaka ujao sitauvuka mimi na nyumba yangu. Leo ninapindua kwa kuwa Mungu ni Mungu wa milele, nami nitaishi milele. Rabasaka rebosekete. Wameweka beni, wameweka ukuta, wameweka bahari ya kichawi mbele yako. Leo pindua, pindua, pindua. Bwana alikuandikia mema, Bwana anakuwazia. Wao wanakuwazia mabaya, Bwana anakuwazia mema, wao wanawaza mabaya. Hebu pindua leo, ni nafasi yako mchana ya leo kupindua mabaya yao, kupindua mabaya yao. Pindua, pindua ndio, pindua ndio, pindua ndio, pindua ndio kwa jina la Yesu. Hebu pindua ndio, pindua ndio kwa jina la Yesu. Nataka kuona watu ambao wanapindua ndio, hayo mambo yanaondoka, hiyo mikosi inaondoka. Umehangaika kwa muda mrefu, sasa yatosha. Rabasaka, ondoa, ondoa maagano hayo, ondoa mizigo hiyo, ondoa mizigo hiyo. Wamekutwika mizigo, ishushe leo, ishushe leo, maana wewe sio wa kuteswa, wewe sio wa kuhangaika, wewe ni mwana mapinduzi. Rabasaka reboseke, pindua, pindua, pindua ndio, pindua ndio, pindua ndio, ndio, pindua ndio. Rabaseke terebosaka, achilia moto, achilia moto, sema napindua mikataba ya kichawi, napindua miungu yenu, napindua kila jina la pepo, napindua, napindua ndio, napindua maneno yao, napindua ndio kwa jina la Yesu, napindua madhabahu zao, napindua ngome zao, napindua ndio kwa jina la Yesu, napindua, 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 napindua laana zao. Palipo na laana leo inasimama baraka, palipo na kifungo leo kunakuwa huru. Rabasaka reboseke, wameandaa kalenda kwa ajili yako ili kwamba usiweze kuvuka ng'ambo. Wameandaa kalenda ya kwamba usivuke mwaka huu. Hebu pindua hiyo kalenda, kwenye kalenda ya mwaka ujao rabaseke ikawe njema rebosekete. Kalenda ya mwaka huu iko tarehe wamezungusha hapo, wanasema fulani hatavuka ng'ambo, fulani hatauona mwaka ujao. Nasi tunakataa, tunakataa, tunapindua mipango yao. Wamepanga wao, lakini sio Bwana. Nasi tunapindua ndio, tunapindua ndio. Yafaa sana kwake ambaye kwa bidii, maana kwa imani atashinda, na wakavuka bahari ya Shamu kwa imani zao. Kwa kuwa wao walikuwa ni wana mapinduzi. Raba saka raba seke rebo saka rebo seke rebo saka, wana wa Israeli wakavuka bahari ya Shamu, maana wao walikuwa ni wanaharakati, wao ni wana mapinduzi, hawakubaki pale. Raba seke rebo saka, jeshi la Farao likaangamia baharini. Yawezekana leo wewe ambaye uko mahali hapa, yuko Farao anatesa maisha yako, iko bahari unavuka, ndio pindua hiyo bahari, unavuka. Huyo Farao na jeshi lake anateketea ndani ya maji. Rabasaka rabaseke reboseke rebosaka, nataka kuona wana mapinduzi wakiomba reboseke rebosaka rabasaka reboseke rebosaka ya achilia, achilia moto, achilia moto tu mbele yako, pindua, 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 ndio, pindua, ndio, ha rabaseke rebosaka, pindua, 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 ndio, pindua, ndio, rabaseke rebosaka. Inua tu sauti yako, inua tu sauti yako. Nataka kuona watu ambao wanafanya mapinduzi leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pindua magonjwa yote, iwe korona, iwe ni magonjwa yote, hebu pindua leo, pindua leo. Wewe korona hautatawala ndani ya taifa hili, hautabaki tena katika ulimwengu huu. Leo tunafanya mapinduzi kwa jina la Yesu, tunapindua leo kila ugonjwa, tunaufunika leo na tunaukanyaga leo kwa jina la Yesu. Rabaseke rebosaka, tunapindua, pindua, pindua leo, pindua leo, pindua leo, pindua leo. Wametambika ya kwamba wewe hautavuka, wameweka giza, wameweka giza rabaseke, na kwa sababu hiyo nuru imeondoka, hiyo nuru imeondoka. Pindua, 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 pindua ndio, pindua ndio. Wewe ni mwana mapinduzi, pindua leo kwa jina la Yesu. Walikutamkia hautasoma, sema nakwenda kusoma sasa, nakwenda kusoma. Walikutamkia hautaoa, hautaolewa, sema ninakwenda sasa kwenye ndoa yangu. Walitamka watoto wako Walitamka ya kwamba familia yako haitamiliki mafanikio, sema wanakwenda kumiliki sasa. Walitamka ya kwamba familia yako haitakuwa na amani, sema wanapokea amani sasa. Walitamka ya kwamba familia yako hawataokoka, wanapokea wokovu sasa, wanapokea, wanapokea. Fanya mapinduzi, fanya mapinduzi, rabasaka rabasekete rebosaka rabakaya, pindua, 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 pindua kila pepo, kila jini, kila mpango, kila kinyamkela, pinduka, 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 kila madhabahu, kila giza, haya napinduka, hai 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 hai, leo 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 tunapindua, tunapindua, tunapindua. Shusha moto, unashuka moto hapa, unashuka moto wako, malaika wa vita wanakusaidia hapo ulipo. Pindua ndio, pindua ndio, pindua ndio. Huyo mume, mke, watoto wanakombolewa leo, maana mapinduzi yanafanyika, yanafanyika ndio, yanafanyika ndio, rabasaka yanafanyika ndio, reboseke yanafanyika ndio, yanafanyika ndio. Pindua, nataka kukuona masikini, pindua ndio, pindua ndio, rabaseke rebosaka, pindua. Hao wanakombolewa, wanaokolewa, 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 ndio wanashangilia kukuona wewe ni masikini. Pindua leo, pindua leo, pindua. Wamefurahi kukuona wewe ni mnyonge. Pindua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pindua, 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 pindua ndio. Huyo ndugu yako anakombolewa, huyo mzazi anakombolewa, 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 maana moto unashuka, moto unashuka, moto unashuka, moto unashuka, moto unashuka, moto unashuka. Nataka kuona watu wanaomba rabasaka rebeseke rebosaka tarebokaya, shusha moto, shusha moto. Hii ni saa ya mapinduzi, unavuka leo, maana ni saa ya mapinduzi. Leo unavuka, unavuka, unavuka. Miungu ya ukoo inaondoka, iliyokushika kitovu kwa miaka mingi, imeshika tumbo lako kwa miaka mingi. Leo tunahama, tunahama, tunahama. Nataka kuona watu waombaji. Leo tunahama, leo tunahama leo. Hebu hama na uzao wako, hama na uzao wako. Rabasaka, fanya mapinduzi kwa ndugu yako fulani aliyeshikiliwa. Hebu wataje jina, sema fulani, ninafanya mapinduzi juu yako. Kila pepo, kila mpango wa shetani unaondoka leo juu yako. Rabaseke rebosaka, rabaseke terebokaya, fanya mapinduzi leo. Achilia sauti yako, achilia sauti yako, achilia sauti yako, achilia sauti yako, achilia sauti yako. Mbele yako kuna mauti, hebu pindua leo, pindua leo, pindua leo, pindua leo, pindua leo, pindua leo, pindua leo. Huyo huyo rabaseke rebosaka, reboseke rebosakata, hebu pindua ndio, pindua ndio. Hiyo ni hapo, hiyo mauti, hiyo mauti, pindua, pindua, pindua. Wameweka jeneza mbele yako ili nikupate wewe. Wameweka jeneza ili ukawekwe ndani humo. Kata, kata, kata. Wewe pindua ndio majeneza yao, ninashusha moto, nafanya mapinduzi, nafanya mapinduzi leo, nafanya mapinduzi leo, nafanya mapinduzi leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mpango wa shetani unaanguka chini, mpango wa Lucifer unaanguka chini, mpango wa baharini unaanguka chini, mpango wa baharini unaanguka chini, mpango wa njia panda wa makaburini. Rabasaka reboseke, shusha moto, shusha moto, shusha moto, shusha moto, fire, shusha moto, shusha moto. Wameshika kitovu, wameshika mavazi, wanakombolewa, wanakombolewa. Leo ni saa ya mapinduzi, ni saa ya mapinduzi, sasa ya mapinduzi leo. Rabasaka, kila jini, kila malkia, rabaseke, hakuna kusimama, hataweza tena. Fire, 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 kila agano, fire, teketea, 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 teketea. Wanaanguka chini, wanaanguka chini, hao miungu, miungu hao, miungu hao, miungu hao, wanaanguka chini, hao miungu wote wanaanguka ndio, wanaanguka ndio. Hakuna Mungu yote wa giza atakayebaki. Rabaseke rebosaka, shusha moto ndio, shusha moto ndio, shusha moto ndio, shusha moto ndio, shusha moto ndio. Kila mtu anavuka leo, anavuka leo. Hebu pindua ndio, wewe ni mwana mapinduzi, pindua ndio, pindua ndio. Rabasaka rabakaya reboseke rebosaka rabaseke rebosaka rebosaka rebosaka, pindua ndio, pindua ndio, rebosaka rabakaya, pindua ndio, kwa jina la Yesu ninafanya mapinduzi leo, kwa jina la Yesu. Kila miungu iliyosimama nyumbani kwako inaleta ugumu wa maisha, inaleta utasa, hebu haribu kwa jina la Yesu. Miungu yote inayoleta magonjwa, miungu yote inayoleta masikini, miungu yote inayoleta dhiki, iangushe leo. Pindua.
Pindua, pindua, pindua ndio, pindua ndio, pindua ndio, pindua ndio, pindua ndio kwa jina la Yesu. Pindua, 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 pindua miungu yote, pindua miungu yote, pindua miungu yote, pindua, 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 rabasaka rabakala, pindua miungu yote kwa jina la Yesu. Pindua ndio, pindua ndio, pindua ndio, pindua ndio kwa jina la Yesu. Pindua ndio kwa jina la Yesu. Kila miungu iliyosimama nyumbani kwako leo, leo, leo tunashusha moto kwa jina la Yesu. Tunashusha moto kwa jina la Yesu. Tunakataa leo, tunabomoa ndio, tunang'oa leo, tunaharibu leo miungu yote, maagano yote, madhabahu zote kwa jina la Yesu. Kila agano la kichawi linaanguka chini. Ardhi iliyolaaniwa inatakaswa leo, ardhi iliyolaaniwa inatakaswa leo, inakombolewa leo kwa jina la Yesu, inakombolewa leo kwa jina la Yesu. Haijalishi umefungwa kwa muda gani, leo inakombolewa. Tunapigwa magonjwa yaliyoko ndani yako yanaondoka, roho za kichawi zinaondoka, roho za mapepo kimya, ondoka, ondoka ndani yako kwa jina la Yesu. Moto unashuka, moto unashuka, moto unashuka, moto unashuka, moto unashuka. Pindua ndio maagano yote, kila hirizi iliyowekwa nyumbani kwako, kila agano lililowekwa nyumbani kwako, pindua, pindua ndio, pindua ndio. Waagize malaika wakafanya mapinduzi nyumbani kwako, wakaleta mapinduzi nyumbani kwako. Kila agano, kila hirizi, kila pando lililochimbiwa kwenye nyuma ya milango yako, pindua wewe, pindua, pindua. Amen. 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 Sema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kila uchawi, kila uchawi uliosimama kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu umefutika. Kila baya lililokuwa limewekwa nyumbani kwangu alipo tena, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Mwangalie jirani yako, mwambie umeshinda. Mwambie tena umeshinda. Mwambie tena umeshinda. Haleluya. Msogeze hapo.
Tu mnamwombea, mmewamaliza wote wale wengine.
Kimya. Sogeze hapo. Wewe nani? Nauliza mara ya mwisho, huwa hivi.
Shangazi yake.
Shangazi yake bado anatafuta nini? Hivi huyu kimya. Ndugu zanguni, watoto wangu wewe. Hivi huyu shangazi akifa, si wengine wanazaliwa lakini?
Mmewamaliza wote wafanyakazi
Si hata wewe hapo na mpango wa kuzaa baadaye, si utaziba gepu?
wote mmewamaliza. Mmeniacha peke yangu, sina msaidizi. Mmeniuzi, mmewachoma moto.
Moja vitatu, kimya. Ukitoa tu sauti unakufa hapo hapo. Afe. Nani atazaa 20 ili tuone uhakika wa kuziba pengo? Na mimi nimo. Haleluya. Mimi nitazaa Tanzania. Yaani familia yangu tu inatosha. Ikitoa kura huyo ameshinda. Haleluya. Hey, shangazi huyu shangazi jamani, lakini kwa nini shangazi? Wewe shangazi unataka nini hasa hasa? Na maana hapo nimetilia mkazo. Nauliza mara ya mwisho.
Wewe na yule mdada yule mdada, sijui dada yangu yule
Ehe. Waacha wewe. Anaitwa nani?
yule sijui mwombaji, sijui yule, unamjua, mnamjua, anamwombea tu, anamwombea tu.
Anaitwa nani? Nani? Anaitwa nani? Anafanyaje? Aisee, kwa Mungu raha. Ukiwa kwa Mungu unajulikana.
Mmemaliza wafanyakazi wangu wote, mmeniacha peke yangu, mmewachoma moto wote.
Umemsikia lakini? Umemsikia?
Yaani
Huyo mdada umemsikia? Alafu bahati nzuri mdada mzuri. Si mnamuona lakini kabla. Haleluya. Haleluya. Haya mapepo haya, alafu ni shangazi. Ndio hivyo utasema na ndugu. Kumbe mdudu.
Mmeharibu wafanyakazi wangu kule,
Kimya, watendakazi naona watendakazi. Kimya.
mmeniharibia.
Nasema kimya. Unaweza kupigana na kanisa la Ushuhuda? Nauliza mara ya mwisho, unaweza kupigana na kanisa la Ushuhuda? Aongee. Ardhi iwe moto. Uwe moto na moto wenye pilipili.
Pilipili usioila. Natoa basi na sauti. Pilipili usioila. Sio kuna ulizo. Pilipili usioila inakuwashaje? Pilipili usioila ya kuwashia nini? Ndio inavyowasha hapa. Mlifikiri kila mahali mtaingia. Eh? Wewe. Wewe
Mnamwombea nyinyi wa kwenu? Eh? Wa kwenu.
huyu wa kwetu huyu.
Mnamwombea huyu wa kwenu.
Kimya. Kimya. Wa kwetu ndio. Yaani huyu ni mwana wa nani jamani? Wa Mungu.
Mapinduzi.
Mwana mapinduzi huyu. Lakini kuna mwana mapinduzi anayeongea sasa, anataka kuharibu maisha yake, anapindua. Anafuatilia masomo ya huyu aharibu, asifikie kwenye ndoto zake. Na hapo aliandaa kwa habari ya kuvuruga ajira. Huyo shangazi huyo anataka asifanikiwe huyu binti, na anataka asije akaolewa kabisa. Na anapoongea hiyo shangazi ananisikia. Haleluya. Ananisikia. Alafu na kitu kingine, kuna baadhi ya nguo zake alichukuaga kwa huyu shangazi huyu. Simuona atulii. Haya, tulia. Nata kwa kuarizi kunase tulie. Shangazi huyu. Kama alitoa shangazi, maana yake huyu ni mtoto wake, si ndio? Si ndio? Adui za mtu ni wale. Wewe utafikiri anatoka tu mwanamke kule aje akuloge. Wanaloga watu wa ndani. Hebu sema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Sitalogwa. Mimi na familia yangu. Tutasema fire mara tatu, alafu shangazi tunampa siku 3. Huko alipo asipokimbia kanisani akaongee yote. Tangazo, tangazo, tangazo. Wi wi wi. Si unaelewa maana yake nini? Eh? Si unaelewaga? Sasa iwe kwake. Yatosha. Kabisa, imetosha. Tunaanza kusema fire mara ngapi? 1, 2, 3. Bye bye, shangilie Bwana. Amen.